Masanja Television, we do gospel.
E bana, hii ni Masanja TV na jina langu ni Charles Vigero, lakini pia nakuletea exclusive interview nikiwa na moja kati ya mapresenter hapa wakubwa hapa Bongo. Yeah, anafahamika kwa jina la Casto Dickson. Nadhani sio mgeni machoni mwako. Nitapiga naye story mbili tatu tuweze kujua ni kipi ambacho alichonacho. Najua ni muda mrefu sana hujamuona na utakuwa na maswali mengi zaidi. E bana, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Fresh, uko poa?
Shwari, shwari.
Yeah, unajisikiaje kuwa hapa siku ya leo?
Mimi najisikia poa sana.
Au sio?
Yeah.
Yeah, bwana Casto Dickson, muda mrefu kidogo umepotea, watu wengi wamekumisi, haonekani kwenye vitu kama vile pale labda kwenye media na mambo mengine. Tatizo sasa nini labda?
Kikubwa ni maamuzi tu, na ni maamuzi ambayo mtu anaamua tu kuiweka lifestyle yake. Wakati mwingine unaniona kwenye TV Jumatatu mpaka Ijumaa, bado tena uje unione tena kwenye media tena off ile tara, jamani.
Yeah. Okay, sawa. Watu wengi zaidi najua watakuwa wamekumisi. Kwanza kabisa nikupe pole kwa matatizo yaliyopita hapa kati baada ya kupotelewa na mtoto wako.
Asante sana ise.
Okay, poa. Unajua baada ya tatizo ulikuwa kimya kidogo na watu wengi walikuwa na maswali zaidi kuhusiana na hasa tatizo kubwa kutokea, na wengi zaidi walitamani ufunguke angalau kidogo kuhusiana na tatizo. Labda wewe unazungumziaje hilo swala?
Mimi binafsi niliamua kutumia maana halisi ya Mungu kunileta duniani kama mwanaume ambaye nina koromeo. That's it. Na kifua pia. Yeah.
Okay, sawa. Kulikuwa na changamoto hasa katika kipindi kile cha matatizo kwamba hasa katika mvutano baina ya baba hasa nani mzazi kamili wa mtoto Patrick. Labda wewe kwa upande wako unazungumziaje? Kwa sababu watu walikutafuta zile zungumzo lakini ulikaa kimya. Kwa sasa hivi unasemaje? Labda mtazamaji ana mengi ya kujua kutoka kwako.
Mimi siwezi kuongea kitu chochote kwa sababu naendelea kupita kwenye njia halisi ya kuwa uzaliwa mwanaume mwenye kifua na koromeo. I'm so sorry Masanja TV for this. Siko tayari kuongelea hicho kitu kama ambavyo nilitumia busara ya kunyamaza, naomba niviache vipite.
Okay, sawa. Labda basi mpaka sasa una mahusiano yako vipi baina yako wewe na Muna Love?
Sisi hatukuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, labda watu hawafahamu. Kwa muda mrefu sana tulikuwa tuko kama wazazi. Kwa hiyo kinachobaki itabaki kuwa historia kwamba fulani alizaga na fulani. Basi.
Ukaribu wote labda tuzungumzie hata story.
Hey bro, sitaki kuniharibia ndoa yangu.
Okay, sawa sawa. Okay, basi sawa. Tuje kwenye swala la mahusiano. Mara nyingi umeonekana ukipost picha nyingi zaidi ukiwa na Tunda, mkipali sehemu mbalimbali ile pale. Labda hiyo unazungumziaje?
Unajua kwenye maisha kuna partition eh? Unaitafuta hela kwa tabu. Yaani wewe hapo ulipo saizi uko kazini ujue. Umenielewa? Kwa hiyo hata ukiwa sehemu umeenda ku have fun, kuna mtu anatakiwa kuuliza eti unafanya nini hapa? Nitamwambia nataga.
Okay, sawa. Unajua asilimia kubwa mapenzi yenu kwa zaidi yanaonekana kwenye social media sasa, Instagram, vitu kama vile mkipali sehemu mbalimbali. Labda hiyo nyinyi mnatumia kama nini? Labda ni kama kiki au ndo moja zaidi ya kujiachia katika mahusiano yenu?
Kwenye haya maisha wote tunapita. Kuna vitu ukijinyima, hata Mungu saa zingine naamini katika dini yangu ataenda kukuuliza kwa nini hiki ulikiacha. You have to have fun. Yaani unatakiwa kuenjoy maisha yako to the extent. Fanya kazi, enjoy maisha yako, usimuogope mtu, afu iheshimu kazi yako na familia yako. Full stop, achana na huyo kumbafu aliyoko huko pembeni anayefuatilia kwamba wewe unaishije.
Okay, sawa. Labda unadhani wewe unakosi vipi hasa maisha yako? Yeah.
Mimi ni cost, mimi na enjoy maisha yangu. At the end of the day tukija kuagana pale kaburini basi it's my life. Nimemaliza safari yangu na kufa.
Okay, sawa. Labda unaweza kwenda vipi? Unajua tukimzungumzia Tunda ni mtu ambaye long time anapali katika hoteli, vitu kama vile mtu mlabata, issue kama zile.
Wewe umesema umetumia sentence gani?
Wewe unazungumziaje?
Umetumia sentence long time wanafanyaje? Anapari.
Ni mtu ambaye anaonekana zaidi katika viwanja vya bata, mahotelini, kakia kila vitu kama vile akijiachia.
Hivi bro nikuulize kitu.
Wewe unazungumziaje wewe?
Subiri kwanza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna hoteli, kuna hospitali. Sawa eh? Wewe hivi vyote tumeumbiwa sisi. Wewe yani hiyo ni mizunguko ambayo kila mtu ataenda. Wewe una prefer kwenda wapi? Hotelini au una prefer kwenda hospitali?
Unajua ukizungumzia ni mtu ambaye ameonekana daily anaonekana sehemu kama zile pale, kama ni mtu unajua wengine ndio mtu.
Hawajajengewa paka zile nyinyi. Tumejengewa binadamu kama vile zilivyojengwa ofisi.
Okay, sawa. Unajua kuna hizo issue na unajua mtu ile watu wanaweza kumchukulia kama ni mtu ambaye yuko pale kwa ajili ya issue fulani na danga, vitu kama vile pale.
What if kama yeye ndo anatengeneza hela pale?
Kwa hiyo yuko pale kwa ajili ya kupiga hela.
Kama tunatengeneza hela pale, wewe unajuaje? Wewe unaweza kujua kwamba mimi labda Mount Meru Hotel wamenilipa shilingi ngapi au Hayati wamenilipa shilingi ngapi? Mimi na yeye kuwepo pale.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mahusiano yenu zaidi hapo kwa ajili ya manufaa mnapiga hela.
Wala hayapo kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya kuwa mke na mume.
Poa.
Umeelewa? Lakini kwenye mke na mume kuna utafutaji.
Okay, poa poa. Juzi ulichora tattoo.
Sasa tu.
Ngoja basi watu. Okay. Ngoja.
Sinaonekana kila saa si hapa.
Okay, sawa. Unajua asilimia kubwa wasanii wengi wanachora tattoo wakiwa kwenye mahusiano alafu wakiachana wanafuta. Hata kwa upande wako inakaeje?
Mimi sijawahi kufuta tattoo yoyote kwenye mwili wangu.
Kwa tutegemee nini ndio hadi ikitokea hadi atuombee, lakini ikitokea mistake hadi ndio umeachana tumbo.
Sasa unachoniombea ni mabaya.
Yani mfano example, ingawa tuombee lakini ikitokea, kwa sababu wengi ikitokea tu wanafuta.
Siwezi kufuta.
Huwezi kufuta.
Yeah, siwezi.
Forever and always. Ukipata mtu mwingine
Siwezi kuifuta.
au sio?
Yeah.
Okay, maneno mawili kwa Muna Love na Mambeje.
Mungu ambariki.
Au sio?
Yeah.
Ukutana naye sasa hivi unakwambiaje?
Tunasalimiana, mambo vipi, poa basi.
Mara mwisho kwa sana ni lini?
Sijawasiliana naye muda mrefu.
Au sio?
Yeah.
Masanja Television, we do gospel.